Yote tuiweke Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na waomba wanayanga kwenye matawi, kwenye vijiwe, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, tuiendee mechi ya Jumamosi tukiamini ni mechi inayotuhitaji sisi wanayanga, akili yetu yote, maarifa yetu yote na maandalizi yetu yote tuweze kupata pointi 3. Nawaomba sana. Tutafanya, watapita watu mitaani kuhamasisha, tutaenda kwenye maredio kuzungumza, lakini ombi langu kwenu wanayanga, hamasa namba 1 ni sisi kujiandaa na huu mchezo tukiwa tunajua hii ni do or die. Na sio tu kwetu, ugumu wa mchezo huu, hali hiyo pia anaipitia TP Mazembe. Akija akiangusha hapa Dar es Salaam point tukamfunga, maana yake na yeye shughuli yake imemalizika. Kwa mechi hii kuna kitanzi kimoja kimewekwa pale mbele. Nani atamtia mwenzake pale kwenye kitanzi? Ndio situation ya hii mechi. Yaani kuna kitanzi kiko pale, alafu tuko watu wawili, nani anakwenda pale kwenye kitanzi? Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni nzito wanayanga. Na inatuhitaji kweli wanayanga kwenda kikubwa kwenye huu mchezo. Tumerudi hapa kwenye ligi na alhamdulillah ile gusa achia twende kwao kwenye ligi hapa ikaanza kufanya kazi. Tumeshinda hapa mechi 4 mfululizo, goli nyingi za kutosha. Lakini ukiniuliza mimi kilichosababisha turning point ya Young Africans na kucheza kwa spidi kubwa na kushinda magoli mengi kwenye mechi za ligi, nitakuwa mtu wa hovyo kama nisipotambua mchango wa sauti za mashabiki wetu wanaokwenda viwanjani kwenye hizi mechi 4. Kwanza tuone kipindi kigumu, lakini mashabiki na wanachama wa Young Africans wakaibeba ile gusa achia twende kwao kana kwamba Yanga hatupo katika kipindi kigumu. Mimi nakaa na wachezaji nazungumza nao na wao wanakiri kama kuna hamasa wameipata kweli kweli ni hamasa kutoka kwa wanayanga. Tumesafiri tunakwenda Dodoma, mashabiki wa Yanga hapa Dar es Salaam gari zaidi ya 18, wachezaji wanaona kwenye mitandao, wanasafiri wanawafata wao. Tumefika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ule uwanja haujawahi kujaa kama ile siku ya tarehe 25 pale. Ulifurika kweli kweli. Hamasa kubwa wana Yanga ambao wanaitoa kwa timu yao. Tumekuja juzi mechi hapa na Fountain Gate, ni kama tuliubaka ule uwanja wa KMC ule, tulikuwa wengi kweli kweli siku ile. Mimi hapa nashuhudia ripoti za gate collection. Mechi ya Fountain Gate tumevunja rekodi. Yani na wale watu wa halmashauri kuna siku watasema ile mechi ya juzi ya Yanga na Fountain Gate, ule uwanja ni kama tulienda kuubaka hivi, tulikuwa tuko hivi. Maana yake ni kwamba nguvu ya mchezaji wetu wa 12 imekuwa na athari kwenye hizi mechi 4 za ligi. Sasa nguvu hii, wana Yanga wenzangu, nawaomba sana, nguvu hii ambayo tumeionyesha kwenye mechi 4 za ligi, nawaomba sana nguvu hii tukaihamishe Benjamin Mkapa Jumamosi. Yaani vile ambavyo ulikuwa unajisikia wakati timu ikifanya vibaya, vile ambavyo ulikuwa ukijisikia watu wakikubeza, wakikutania kazini ukawa huna raha, Jumamosi unatakiwa uache kila kitu, Yanga yako itangulie mbele. Kila kitu kibaki nyuma, Yanga yako itangulie mbele. Hakikisha Jumamosi, mwana Yanga mwenzangu, sio kwa ajili ya burudani tu, ni kwa ajili ya heshima ya timu yako ya Yanga. Tiketi ya 5,000 ambayo utaikata si kwa ajili ya burudani tu, ni kwa ajili ya wewe kwenda kuitafuta heshima ya klabu yako ya Yanga. Kwa ni waombe sana wana Yanga, sana. Situation kama hizi zinapotokeaga kaskazini mwa Afrika, labda Al Ahly anatakiwa ashinde mechi, mechi imekuja ya kimaamuzi, Unasikia tu habari ndani ya saa 48 tiketi zimemalizika. Tumeshuhudia juzi hapa mechi South Africa pamecheza Orlando, sio na nani alicheza hapa na Al Ahly. Within 48 hours tiketi zimemalizika. Hakuna taifa, hakuna mashabiki bora Afrika kama Yanga. Huo ndio ukweli. Hakuna mashabiki bora. Kwanza hakuna taifa la kimpira kama Tanzania. Lakini la pili, hakuna mashabiki bora kama mashabiki wa Young Africa. Tunashindwaje kwenye mechi ya kimaamuzi kuzimaliza tiketi 60,000 pale Benjamin Mkapa? Yaani kwenye wanayanga milioni 30 na ngapi ambao tuliumia kwenye matokeo mabaya, tunahitaji wanajeshi 60,000 tu katika hao kuja Benjamin Mkapa kuipambania heshima ya timu yetu. Tunashindwa vipi sisi wanayanga? Tutakubali vipi sisi wanayanga timu yetu inakwenda kwenye mechi ya do or die, alafu wewe mwanayanga kweli uwanja uko mweupe, umekaa nyumbani unachambua mechi kwenye simu? Ona aibu mwanachama mwenzangu, jisikie vibaya. Tunahitaji wanajeshi 60,000 tu kwenye mamilioni ya mashabiki wa Yanga ambao wako duniani, 60,000 tu waje waipambanie heshima ya klabu yetu pale. Nazungumza heshima kwa sababu ni situation tunaoifuata mbele. Wana Yanga duniani kote, huu ndio ukawe ujumbe wetu. Inawezekana wewe uko zako labda Marekani huko, huwezi kuja hapa, tafuta wanajeshi wako wa kuwatuma waje pale Benjamin Mkapa. Inawezekana wewe upo South Africa hapo na ni mwana Yanga, tafuta wanajeshi wako 50 waje pale Benjamin Mkapa waipambanie heshima ya klabu yetu. Hii ni vita yetu wote wana Yanga, na kufanikiwa namba moja, ujumbe namba moja ambao tutawapa wachezaji wetu na ikawa hamasa nzuri ni sisi kuzimaliza hizi tiketi mapema. Inawezekana kabisa, inawezekana. Leo ni Jumanne tarehe 31, inawezekana tukafika Ijumaa tiketi zimekwisha, inawezekana. Hakuna jambo zito kwa wanayanga inapokuja jambo la heshima yetu, inawezekana kabisa. Kwa mimi niwaombe sana wananchi wenzangu, gusa achia twende kwao ni sisi, sio Pacome wala sio Dube. Ile gusa achia twende kwao, nguvu yake ni sisi jamani. Mnavyoona yale magoli yanafungwa dakika 20 sio 20 ngapi, ni sisi hao, nguvu ya hamasa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo niwatie moyo na niwaambie wanayanga, tuna jukumu kubwa la kufanya siku ya Jumamosi inshallah. Tujitokeze kwa wingi, kila mmoja amhamasishe mwenzake kwenye eneo lake, tuje tuipambanie heshima ya klabu yetu pale Benjamin Mkapa. Siku ya Alhamisi inshallah tutaanza hamasa ya kuuza tiketi mitaani, lakini tiketi sasa hivi ninavyozungumza na nyie, unaweza kuzinunua kupitia mitandao ya simu hapo hapo ulipo, iwe kazini, kwenye biashara zako, nyumbani, unaweza kununua tiketi ya mchezo wetu wa Jumamosi kwa njia ya simu tu. Mtandao wako wa simu tutaposti baadaye, utaona. Fatisha taratibu zile, nunua tiketi yako, jiandae na mchezo. Makao makuu hapa tiketi zinauzwa wakati wowote, njoo hapa muda wa kazi, usiku hapa yupo dada, njoo asubuhi mpaka saa 12, saa 1 tiketi tunauziwa hapa. Lakini tuna vituo mbalimbali ambavyo tunavitangaza, tukashambulie tiketi wanayanga, tukashambulie tiketi, tukanunue tiketi, tukazivamie hizi tiketi, tuje Jumamosi kwenye mechi ya heshima pale Benjamin Mkapa. Hii mechi hatujampa mchezaji yoyote. Hii mechi ni yetu sisi wanayanga wote, kwa sababu ni mechi ya heshima, ni mechi ya kufa au kupona. Ikifa pale Yanga tumekufa sisi, heshima yetu imeisha kwenye Champions League msimu huu. Kwa hiyo hii ni mechi yetu. Kikuuliza mtu mechi Yanga amempa nani, amekupa wewe, twende uwanjani. Yaani ndio ikawa ujumbe wetu, si ndio bwana Tina? Mtu akikuuliza mechi hii pale katangaza msemaji kampani amekupa wewe, twende tukaiamshe tukaiweke vizuri, gusa achia ikafanye kazi. Ni sisi wanayanga, sauti zetu. Kwa niwaombe sana tununue ticket kwa wingi haraka, tuje Jumamosi kwenye mchezo.
Kufikia hapo mimi nimefika mwisho. Kama kuna maswali nitayapokea na nitayajibu kwa yale ambayo tajaliwa kuyajibu kwa siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu.